74:24.
74:24. Wakasema si chochote, ile ni uchawi, si ndio?
Anaongelea uchawi bana.
74 24 inasema hivi.
24. Nilikuambia uje hapa nikujibu hiyo swali, lakini leo ndo nitakujibu hapo hapo.
Inasema
Ehe. Na mara nyingi Waislamu mlioko kwenye mitandao na mnaosikiza hawa mabana tunawajibu from a layman's point of view, kwa sababu hii Qur'ani haisomwi kama wanavyosoma Biblia au inavyosomwa gazeti.
na
Qur'ani haisomwi hivyo. Qur'ani inasomwa kwa mazingatio. Allah anasema watilka lamthalu nadribu linnasi la'allahum yatafakkarun. Kwa hivi tunawapigia watu mfano katika Qur'ani ili waelewe. Hapa katika Qur'ani kuna zile aya zinaitwa sababu nuzul. Sababu gani hizi aya zimeteremka, ama ni nani aliyefanya hii aya ikateremka? Kama hii anaizungumzia ilikuwa ni ya juu wa Walid bin Mughira, lakini tutaimaliza hapa leo. Twende mwalimu. Kwa hivyo huwa tunaongea nao hikma tu, lakini sio namna tunavyoielewa sisi Qur'ani. Twende mwalimu.
Inasema hivi Kurani 74 24 inasema, na akasema
Ina aya yake 24. Ehe, ndio. Na akasema, huyo ni nani? Ni Walid bin Mughira. Anasema kuna kafiri moja aliyekuwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao huu bwana alikuwa bingwa kwanza kwa lugha ya Kiarabu na alikuwa ni kafiri aliyestadi katika ukafiri. Aya nyingine imesema tumemwandikia walinzi 19 katika Jahannam, hana ujanja wa kutoka. Lakini mada nyingine hiyo nafafanua tu kwa ajili ya wasikilizaji. Twende.
hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
Ehe, sallallahu alaihi wasallam. Ehe, mpe.
Mwalimu,
Ehe,
haikuwa chochote.
Akasema rudia, tumpe haya, subiri, mpe arudie, tunataka ndo uelewe hivyo.
Akasema
Inasema hivi 74 aya 24 Kurani, na akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa zamani.
Ehe, ndio. Ehe, ehe, ila mpe, mpe. Aka
haikuwa chochote ila ni uchawi iliyoteremshiwa.
a a ongea tu vile imeanza, soma tu aya vile ilivyo.
Haikuwa haya,
Mpe asome tena. Walai tunadili na watu, mtu anakuja kunukuu tu, haelewi, hafahamu, hajui mwanzo, hajui, basi hivyo hivyo tu, lakini kazi yetu ni kufundisha.
Inasema mwalimu, na akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
Ehe, eh, ehe, mpe. Akafanyeje?
haikuwa haya ila ni uchawi ambayo iliyonukuliwa na wachawi wa
Huyu ako sawa kweli? Rudia tena, rudia tena, rudia mpaka nijue unauliza kitu umeelewa au unauliza tu kwa pararira.
mwalimu. So, sikiliza niulize swali langu.
Inasema hivi mwalimu, na akasema,
Ehe, mpe. Na akafanyeje?
Na akasema Muhammad.
Nani huyo?
Si mwalimu ule anasema kwa hii Qur'ani Muhammad.
Mpe nifundishe. Jamani, hii aya inamkusudia Walid bin Mughira, kafiri aliyekuweko zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akafa akiwa ni kafiri. Mwalimu, usiongeze usipunguze, anza 24, 25, 26, alafu mpe shemeji aulize swali.
mwalimu,
Hii aya inashuka, sababu yake ni juu ya Walid bin Mughira alipokuwa akitunga mashairi kumkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akijiita yeye ni jabbarun anid. Akaambiwa, najua hivyo tutakuwekea walinzi 19 malaika katika Jehannam. Security yake sio ya kheri ya Jehannam, na ni malaika hawacheki na watu. Anasema shidadun, wazito wakali, la yaasuna la, hawamwasi Mwenyezi Mungu, bali wanafanya saa zote wanayoamrishwa. Na wale wanaposikia malaika wale leo ukisikia malaika we, Jibrili peke yake akitanua mbawa moja hii inafika samaa, na kunazo 19. Wewe unafikiri mchezo? Anawekea walinzi malaika, hawacheke, wakuli hongo, maana hawakuli hawalali. Ehe, atajua siku hiyo. Kwa hivyo hii aya ni Walidi bin Mughira alikuwa akitunga mashairi kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio sababu imeteremka hii, kumkanusha na kumbashiria atakapopata adhabu. Soma mwalimu.
inasema hivi 74 24 hadi 26 Qur'an.
Ehe, Ndio.
Na akasema,
Ndio, akasema Walid bin Mughira kumwambia Mtume, hayakuwa haya anayazungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila ni uchawi
hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa
Na Musa aliwahi kuambia hapa, aliporusha ile fimbo ikawa nyoka akaishika, ikawa fimbo tena, wale wachawi wakasujudu, wakajua huu si uchawi. Firauni alisema wewe ndio baba yao, wewe ndio kiboko yao uliowafundisha wote, nitawaua hawa, niwakate mikono ya kulia na kushoto na niwasulubu juu. Wanamwambia Firauni anawaambia wale wachawi walipomwamini Musa, baada ya Musa kuwaonesha muujiza, akamwambia Firauni, hakika Musa wewe kiboko yao, wewe ndio baba, wewe ndio lile baba lao, wewe ndio uliwafundisha. Lakini kikweli Musa hakukuwa mchawi, ilikuwa ni muujiza, na wale wachawi walielewa huu si uchawi, ni muujiza. Twende mwalimu.
Inaendelea ikisema, hayakuwa haya anayoyasema ila ni kauli ya binadamu.
Ehe, hayakuwa haya Nabii Muhammad, Ila ni kauli, hayakuwa haya anayasema isipokuwa ni kauli ya binadamu. Huyu ni Walidi bin Mughira anamwambia Mtume, twende.
Inaendelea ikisema, karibuni hivi nitamtia katika moto
Ehe, karibuni hivi anabashiriwa, karibuni hivi Mwenyezi Mungu atamkamata amtie katika moto Unaowaka kweli kweli.
unaowaka kweli kweli.
Mwalimu endelea, hujamaliza mpaka 26.
Inaendelea ikisema, 26 imeisha mwalimu.
Ehe. Eh? Umesoma 25, 26,
24, 25, 26.
Maliza 27.
Inasema hivi, na ni nini itakachokujulisha moto huo?
Ehe. Na kitu gani kitakachokujulisha huo moto atakaingia ndani Walidi bin Mughira?
Haubakishi wala hausazi.
Haubakishi Sifa zake ndo hizo, wala hausazi, haubakishi wala hautini. Hii sasa ndo sifa ambaye moto atakaingia ndani Walidi bin Mughira, ndo sifa zake anaopea. Shemeji.
Shemeji mgani mwalimu?
Shemeji.
Unajua wewe mambo yako.
Wa kwanza ule aliyekuja wa kwanza. Shemeji, habari ya leo?
Naam, niko salama.
Aha. Ungekuwa unaongea hivyo kila siku si ungeingia peponi? Lakini ngoja tu dakika 2 kahawa ichemke. Swali?
Ukichemsha lazima ichemke.
Hakuna.
Twende pole pole. Sawa.
Mimi nakusikiza.
Naomba nisomewe Qur'ani sura ya 16 aya yake ya 125.
Rudia tena.
Naomba nisomewe Qur'ani
Ehe.
sura ya 16 aya yake ya 125.
Ehe. Sawa.
Asome na unipigie mchuzi.
Mchuzi tena inapatikana kwa Qur'ani au ufafanuzi? Mchuzi tena. Inna lillahi. Yaani Qur'ani na mchuzi nafikiri ni wa wanyama angamia. Kostato tunaitanga kostato. Najua inafurahiwa ile siku yake tamu sana. Twende.
Inasema hivi mwalimu.
Ehe.
Qurani 16 aya ya 125.
Rudu. Ndio hiyo, aha.
Waite waelekee kwenye njia ya Mola wako mlezi kwa hikma na mawaidha mema, na jadiliane nao kwa namna iliyo bora.
Ehe. Ndio. Na Ndio. Jadiliana kwa njia Yes.
Hakika Mola wako mlezi ndiye anayemjua zaidi aliyepotea njia yake, na yeye ndiye anayewajua zaidi walioongoka.
Hey. Ehe. Aliyepotea. Ehe. Nenda kwenye ufafanuzi.
Anasema hivi, na jadiliana na watu wa dini zilizotangulia
Ehe. Jadiliana na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia,
katika watu wa Biblia, yani Mayahudi na Wakristo, kwa kutumia hoja za kiakili.
yaani Mayahudi ndio. Alafu ninashangaa hapa, nini ufafanuzi? Sawa, acha nisitie nisimwerevushe mapema eh. Mpe mic.
Ninayo.
Shemeji, sema sasa swali.
Naam. Hiyo ni aya moja.
Ndio, ndio.
Tumeishika. Haya, Qurani sura Yusuf 18 napiga nipigie mchuzi ndio niweke swali langu.
Ah, safi.
Yusuf ni gani mwalimu?
Sura ya 12, sura ya 12 aya yake ya 18 upige mchuzi wake, alafu sasa ndo alete mandazi.
Haya.
Ni mandazi ama chapati ama ugali? Maana mchuzi lazima iwe na kitu ya kulia.
Chapo ndio famous.
Au chapo eh? Sawa, chapo mchuzi. Soma.
Amesema 12:19.
Ehe.
Inasema hivi,
Na maelezo yake. Hapo hakuna mchuzi.
Inasema
Lakini elewa, Nyerere akili yake yote akishiba ndo anarudi. Ehe.
ukafika msafara karibu na pale kisimani, wakamtuma mteka maji wao, naye akatumbukiza ndoo yake kupanda ndoo ile, akamwona mtoto.
Ndio wanabii. Ehe. Ndio. Hey. Ehe. Ehe.
Alisema, hey, furaha njema, huyu hapa kijana mwanamume.
Ndio. Ehe.
Nao yeye na wenzie waliokuwa kisimani hapo wakamficha kwa wale wasafiri wenzao, wakasema kuwa kijana huyo ni bidhaa walioyanunua.
ndio ndio Ni malighafi ama ni rasilimali ya kupata pesa. Twende Endelea maelezo.
maelezo yake anasema. Inasema hivi.
Inasemaje?
Unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja naye Nabii Muhammad
ndio salawatullahi wasalamu alayhi. Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli.
Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli.
Aya, mpe huyo.
Niko nayo.
16 125 na maelezo.
Tuanze kwanza hii ya Yusuf inanipeleka huko.
Oh, ndio inakurudisha reverse Twende.
kabisa. Ningetaka kujua hapo katika hiyo aya ya 19
ndio maelezo yake maelezo yake
inasema kwamba kabisa. Unaona
kuuzana kuliko kwa miaka 4000 kabla ya kuja dini aliyokuja nayo Shida iko wapi?
ya Kiislamu Nabii Muhammad. Ningetaka kujua kama manabii wote walikuwa ni Waislamu.
Ndio.
Manabii wote kwa mujibu wa mafundisho ya Kiislamu.
Ndio.
Ningetaka kujua hii Uislamu Muhammad, sababu inasema kulikuweko kabla.
Ndio.
Inasema
kuuzana kulikuweko miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Hebu niambie.
Muhammad. Ngoja pole pole.
Ngoja kidogo, tunaelewana.
Naam.
Tunaelewana. Au unataka kujieleza? Wacha nikuache. Semeji, leo sitakufinya, nataka leo upate furaha.
Hata wewe nataka upate furaha.
Maana leo France sijui na nani wanacheza.
Na England.
Namba 3 kutafuta.
Twende kwa hoja.
Mimi nakusikiza.
Nasema hivi.
Mimi nanukuu, siwezi angalia
kama manabii wote walikuwa ni Waislamu.
Ndio.
Tuangalie tofauti ama ile gap ya Muhammad na Yesu.
Ndio.
Hata Musa. Wote wako katikati hii miaka, wako katikati 4000.
ya miaka Ndio.
Yesu ako na miaka 500.
Ndio.
Na 70 plus. Ndio Muhammad azaliwe.
Ndio.
Sasa ningetaka kujua hii dini ya Kiislamu kwa mujibu wa hii haya ama hii maelezo aliyokuja nayo Muhammad ni gani?
ndio
Na je, hiyo dini ndio ile ya Yesu kwa mujibu wa hiyo maana inasema kabla. Kwa hivyo miaka 4 hiyo Uislamu ni kama haukuwepo.
Wewe ndio uelewi tu.
Nieleweshe basi.
Wacha nikueleweshe. Semeji.
Niwekee hiyo sasa kwanza.
Sasa nataka kutumia mfano alafu nikujibu, sijui kama utaniruhusu.
Haina shida.
Sasa hii kuna mtu anaitwa Kenya One, unamjua?
Anaitwa
Kenya One.
Si namuelewa.
Nani?
Ni rais.
Kwa hivyo rais ndio Kenya One.
Kwa mtazamo ama mafikiri yangu.
Umepatia, hujakosea wala sikutuhumu. Lakini sasa hivi wakitaka Kenya One ni nani?
Ni anaye kalia ambaye ni rais.
Ambaye ni rais nani? Samuel William Daktari, si ni kweli?
Sawa kweli.
Juzi kabla ya William Ruto kuwa rais Kenya One, kulikuweko na aliyemtangulia anaitwa nani?
Muigai.
Muigai. Na yeye wakati yuko anaitwa Kenya
Alikuwa Kenya One wakati ule.
Very good. Kabla yeye kulikuweko na mtu Kibaki, kweli?
Lakini yote ni serikali moja, ni kweli? Sawa.
Very good, very good. Lakini kwa nini awe Kenya One na kuna hata Kenyatta alikuweko?
Akakuwa hivi. Hapo kwa mfano imesema kabla. Nielewe vizuri.
Kabla ya kuja Ruto, subiri, kabla ya kuja Ruto, nisikize. Kabla ya Ruto kuwa rais, kulikuwa na Kenya
Kenya One, iko sawa hiyo? Haya, na hii inasema miaka 400, miaka 4000.
Sasa ni hivyo.
Kabla, sikiza, kabla hapo ndio nataka nielewe. Point yangu iko hapo. Kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyekuja nao Nabii Muhammad. Sasa ningetaka kujua hii Uislamu ambao
ni wewe huelewi, ndio najaribu kukuelewesha. Na mimi najua kwa sababu wewe ni shemeji yangu, nisikize. Najua wewe ni shemeji yangu na najua tatizo liko wapi.
Sasa hii vile Kenya One, ngoja, vile Kenya One ya Ruto, sawa? Pole pole.
Taratibu, hatubishani, ushaeleza.
Kenya One ya Ruto.
Nimekuelewa, nimekuelewa hivi. Nimekuelewa hivi. Nimesema wewe ni shemeji yangu au nimekosea?
Sikutalete mahali ndio tutakuwekea tiki.
Ndio. Anishaandika bosi, hiyo tunamalizananga nayo kabla hapo. Shemeji, nimesema mimi nakuelewa na mimi naelewa tatizo lako liko.
Nieleweshe hii miaka
kwa sababu kama daktari ukienda hospitali ukianza kuongea na kumweleza, bila shaka anajua tatizo lako ni
Ile, lakini serikali haikuwa moja.
Ngoja, nielewe.
Serikali haikuwa moja.
Sasa unabisha au mimi nafundisha?
Nataka unifundishe hapo miaka 4000 hapo utoke nje ya mada.
Ndio tunakuja hapo. Kwa sababu hata hiyo ni maelezo, sio aya, si ni kweli?
Hapo hapo ndio Lakini ya Qur'an. Sawa, ni kweli.
Subiri, ni aya, si ndio?
Kweli.
Hebu mpe huyo 10:84.
10:84 Qur'an. Inasema hivi mwalimu.
Ona?
10:84.
Alafu nikuoneshe huyo katika aya Yusuf anamwomba Mwenyezi Mungu, anamwambia Mwenyezi Mungu usinipishe isipokuwa mimi ni Muislamu. Ulikuwa hujaiona hiyo?
Inasema hivi.
Lakini hapa mwelezaji ameeleza vizuri, miaka 4000 kabla kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii dini tunaizungumzia sasa hivi ni dini aliyokuja nayo Nabii Muhammad ambaye imekamilika, ndo Allah akamwambia al-yauma akmaltu lakum. Lakini dini aliyokuja nayo Musa ya Uislamu haikukuwa imekamilika. Kuna mambo yalibaki, akaja Isa, akaja na wengine, akaja Nuhu, mpaka baba yetu Adam. Walikuwa kuna mambo haijakamilishwa. Leo ikakamilika na chapter ikafungwa, ndo baada ya Nabii Muhammad hakuna nini? Mtume. Imekwisha faina, imekamilika na Qur'ani ipo ila yaumi saa. Twende mwalimu.
Sawa, na unieleze
Wacha asome.
Na kama haikuwa imekamilika ni sawa. Hapo hapo tu kwa Je, ilikuwa aje?
Mpe tu asome rafiki yangu.
Kama haikuwa imekamilika ilikuwa aje?
Mpe asome, mpe asome.
Sawa, asome kwanza. Unirudishe kwa aya yangu.
Hauna aya maelezo, sikurudishi, una aya ni maelezo uliyotoa.
Inasema hivi. Sura ya 10 aya ya Quran 84 inasema.
Ndio.
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi tegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, basi mtegemeeni Mpe. Hii si maelezo, ni aya.
Sawa.
In Musa anaambia watu wake wamtegemee Mungu wakiwa wao ni nani?
Waislamu kamili.
Waislamu kamili, sawa?
Je, walikuwa kamili?
Ngoja.
Sawa, yani kweli ningetaka uniweke sawa. Walikuwa
Unaona, anawauliza lau angekuwa kamili asingewaeleza hivyo.
Naam. Naam.
Lakini bimaana kuna shida aliyokuwa ameiona wapi?
Katikati yao.
Katikati yao kwa kutokushika maamrisho ya nani?
Ya Mungu.
Na tunajua walifanya wengine manyani, kweli urongo?
Sawa, ni kweli.
Walikuwa wanafanywa manyani wakiwa wazuri?
Hawakuwa wazuri.
Very good. Sio unanielewa?
Kwa hivyo Sawa.
Unanielewa unielewe? Ngoja kidogo. Kwa hivyo huyu tunakutana Musa na watu wake, anaambia ikiwa wao ni Waislamu Very good.
kamili.
Mpe huyo. Nichukulia hiyo baruani. Unipigie 102 133.
2 133.
Chukulia hiyo baruani.
2 100 Inasema hivi.
33. Changamka mwalimu wangu.
Imefika. 100 Inasema hivi
83. 133.
130.
Chapter 2 verse 133.
Alright. Inasema hivi mwalimu. Je, mlikuwapo yalipomfikia Yakub mauti?
Je, Yakub mauti,
Akawaambia wanawe, mtamwabudu nani baada yangu?
Akawaambia watoto wake, Mpe. Huyo ni nani?
Yakobo.
Na ile uliyotoa ni ya nabii nani?
Hiyo ni ya Yusuf.
Yusuf. Yusuf ambaye ni mtoto wa nani?
Ni wa Yakobo.
Very good, mpe asome sasa.
Endelea ikisema, tutamwabudu Mungu wako, na Mungu wa baba zako.
Tutamwabudu Mungu Mungu wako Wanauliza Ibrahimu Yakubu anauliza watoto wake, mtamwabudu nani baada yangu? Wakamwambia tutamwabudu Mungu wako
na Mungu wa baba zako Ibrahim, na Ismail na Isaac, Mungu mmoja tu, na sisi tunasilimu kwake.
na Mungu wa baba zako Ibrahim na Ismail na Ishaq, Mungu mmoja tu, Mpe. Aya inasema fala tamutunna ila wa antum muslimun, msife isipokuwa mmekuwa nani?
Waislamu.
Watoto wa nani?
Hao ni Waislamu,
Watoto wa nani?
Wa Ibrahim. Si ni wa Yakobo?
Very good. Watoto wa Yakobo.
Naam.
Na Yusuf ni mtoto
Ni wa Yakobo.
Anamwambia asife isipokuwa amekuwa nani?
Muislamu.
Umeona?
Kwa hivyo Ngoja, hao walikuwa Waislamu.
Ngoja kidogo. Very good.
Walikuwa Waislamu kama wewe, ngoja, ama walikuwa Waislamu tofauti? Maana kama Uislamu umekamilika wakati wa Mtume, ningetaka kujua.
Unajua si tatizo.
Naam.
Kuna kitu uelewi shemeji yangu.
Gani?
Na mimi najua.
Naam.
Walikuwa ni Waislamu kama mimi, lakini dini ya Uislamu waliokuwa nayo ilikuwa haijakamilika. Sio kama unanielewa?
Ni Waislamu kama sisi.
Aje.
Mfano sisi tumeambiwa tusali sala ngapi kwa siku?
Tatu.
Ha?
Tatu. Amina, nanukuu Qurani. Si atanisaidia ni wapi tano? Ni tatu. Mimi mahali nimesoma mimi, najua siwezi sema kitu sijaona.
Ulisoma wapi? Hebu tusomee ilikuwa
Ngoja.
Tusomee tu.
Si ni asubuhi?
Sijakwambia unieleze. Anaambia hapo uliposoma ndo nataka mpe.
Lazima nitafute ni wapi, lakini nasema ngoja.
Umesahau nyumbani.
Sijawahi ona ni tano.
Ngoja.
Ngoja, sijawahi ona.
Utakuwa unasikiza. Angalia Stanley.
Naam.
You see, sometimes you bring up a foolish argument. I don't know you want to refute the truth or you want to make yourself a fool of yourself.
Let us go back to my question.
No. Your question is very good.
Yeah, let us go there now.
Umeniuliza ndo najaribu kukueleza kwa nini Uislamu wao ulikuwa haujakamilika ukakamilika kwa Mtume Muhammad.
Naam.
Kwa sababu mambo yote yaliyokusanywa ambaye Mwenyezi Mungu alitaka mwanadamu afanye aliyakamilisha na Mtume Muhammad, kukawa sallallahu alaihi wasallam hatokuja mtume baada yake na hakuna risala baada yake. Ndio Mungu akamwambia al-yawm akmaltu lakum dinakum wa atmamtu, hakuna kitabu chochote walichoambiwa al-yawm. Mayahudi wanamwambia Saidna Omar, wallahi lau haya yangeteremshwa katika kitabu cha Taurati. Jamani, acheni niongee na huyu, ni mgonjwa wangu, mkimtoa tension ndio hivyo.
Ni mzee mwenzangu, acha nimemsalamia.
Wewe si mzee, ni kijana. Anaambiwa Saidna Omar, anaambiwa na Myahudi, lau hii aya ingeteremka katika Taurati leo tungeifanya siku ya Idi. Hii aya siku iliyoteremka Mayahudi wangesherekea ila yaumi saa, wakaifanya ni siku ya Idi.
Kwa hivyo kuna mambo ilikuwa kwa Waislamu wale, ngoja,
haiwezi kwa sababu mfano, sio nisikize, Musa ana watu wake wanasafiri kutoka nchi ya Misri kuelekea wapi?
Kanaani.
Kanaani. Na hawakufika na Musa, si ni kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo kuna mambo ambayo hayakuambiwa na Musa haikukamilika. Musa akafia njiani, si ni kweli?
Ni kweli kwa Biblia Sawa.
Kwa Biblia. Ni kweli kabisa. Hata kwa Qur'ani hawakufika. Wakazunguka sehemu wakachukua, baada ya kutoka Musa akachukua Yoshua ibn Nun au Joshua.
Sawa, hapo nimekupata.
Si umenielewa? Kwa hivyo Musa anakufa hajawafikisha wana wa Israeli wapi?
Kanaani.
Na wahai unafanyaje? Unakatika.
Sawa.
Kwa sababu kuna mambo ambayo hawakukuwa wameelezwa ya kukamilisha, kwa sababu walikuwa barabarani wanafanyaje?
Wanasafiri.
Na Musa akaondoka kabla hajawafikisha wapi?
Kanaani. Kwa hivyo kwa mujibu wa hiyo aya
Aya gani?
Hii ambayo ni ya Yusuf 12.
Hiyo sio aya, sema kwa mujibu wa maelezo.
Hiyo maelezo hii Uislamu niko sawa.
Usiseme aya, angalia. Nataka unajua inarekodiwa, sikiza.
Irekodiwe.
Kuna watu wanarekodi, itawekwa kwa YouTube.
Sawa. Sawa.
Na kuna watu wanatuwatch live kwa TikTok.
Sawa.
Na hata wengine rafiki zangu hao wanafanya.
Sawa.
Kwa hivyo usiseme ni aya wakati wewe unakusudia maelezo ya mfasiri.
Kwa hivyo hiyo maelezo, Hiyo maelezo ya mfasiri inapozungumzia Uislamu Ahmed amekuja nayo, inamaanisha huu ndio umekamilika huyu sasa.
Akukamili sio ya saya anasema, ni Qur'ani inasema.
Sio nasema, Iko sawa, iko sawa.
Mpe Kwa hivyo Qur'ani ndio inasema huu Uislamu ambaye amekuja naye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyuma umefanyaje?
Huyo ndio umekamilika.
Umekamilika.
Hao wengine
Na anaondoka Mtume Muhammad, Qur'ani imekamilika na Uislamu umekamilika. Hakubakisha kitu. Qur'ani inatueleza mumeelezwa kila mnachohitajia katika dini katika Qur'ani hii.
Sura yangu ya pili. Hiyo ya kwanza iko sawa hiyo.
Iko sawa?
Ndio sasa twende kwa ya pili.
Si twende moja moja alafu ama aya pili.
Hiyo iko sawa, ile ya pili nilitoa. Nilitoa haya mbili.
Moja Yusuf, moja Suratul Naml. Nahal, sio Naml, Nahal. Twende 125 na maelezo yake. Sio unanielewa?
Kwa 12.
Shemeji yangu ajabu leo ameelewa. Inna lillahi, ngojeni kiyama kifike.
Inasema hivi. Qurani 16 125.
Ndio. Alafu wale watu mna rekodi live, nataka maneno yao msitoe, nataka stream isitolewe kabisa. Kuna Waislamu nataka kuzungumza nao kwa ajili ya maneno mazito kabisa, kwa hivyo isitolewe. Na wale mnaotuwatch pia, alhamdulillah, last week tumeng'ang'ana tukapata spika mbili mpya, hizi ziko hapa, waoneshe shekh wangu, spika mbili. Ingawa bado huko niliachiwa deni, lakini siogopi lawama madamu Mwenyezi Mungu. Na ile nyingine waoneshe, waoneshe kabisa. Tumepata spika mbili hapa tunapozungumza, ndugu zangu mnayetuwatch katika mitandao na wale mko hapa, tumebakisha spika mbili. Tunataka spika mbili na stand nne, spika mbili na stand nne, ambaye ni takriban shilingi 132,000, 132,000 plus Kuna deni ambaye tunadaiwa kwa sababu ya hizi spika tulichukua, tulikuwa tunapata tabu kwa ajili ya kuendelea. Kwa hivyo ndugu zangu mnayetuwatch, hiyo ni kitu kama dola 1,000. Lau kama kuna watu wanatuwatch katika mitandao, unaweza kuandika ukapiga simu ukasema utatoa dola 100 au dola 200. Tukiwapata Waislamu 10 wenye dola 100 100, kesho, oh, kesho hakuna, kesho duka inafungua Monday, tunanunua tunarudi hapa hapa, hazifunguliwi hizo, tunaziweka hapa, tunaambia Waislamu hizi ndo tumenunua. Kama tutakuwa tumepata dola 1,000 tutakuja na stand ine mpya tena, zile mzito zinaitwa stacking, sijui ngapi, mzito kama hii na ni chuma, ingawa hatujapata ya kupandisha kama hii, lakini ni chuma. Kwa hivyo ndugu zangu, haya ndio maneno ambayo tunataka kuambia kuwa tununue. Na mimi nimesema ni kwa mtandao, niko na watoto na mimi ni mzazi, na hii kwa watu wengine ni aibu, lakini wallahi kwangu ni ushujaa na isa na sharafu kubwa, kwa sababu leo ninasimama hapa kuamrisha watu kutoa sadaka, naamrisha watu kuacha maovu, illa man amara bisadaqatin au maarufin au islah baina nasi. Kilichotangulia kwanza ni kuamrisha watu kutoa sadaka. Mwalimu wangu, Hebu nipigie hiyo, tutarudi hapo, nipigie Qur'ani sura ya 4 aya yake ya 118.
Ndio.
Hakuna mkutano ya kheri. And my brothers, those who are watching us live, whenever you are, whether you are in UK, in America, whatever, Allah has granted you. Last week, we were doing a donation for us to buy these two speaker, four speakers. Alhamdulillah, we got some little money and we borrowed somewhere. We got the new two speakers. Now you see the way we are preaching. We are preaching with confidence. If you are Christian, we could say, "Hallelujah, Horima Shakara." But we are Muslim. We say Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu
Now we have two brand new speakers. We are lacking another two speakers with four stands, which is equivalent to 132,000 plus minus. And then also we have a small debt for these speakers because we took from someone money and also we left a debt there. But that's not a big deal. Let us do something. If we can find 10 Muslims who can contribute only $100, which is 13,000, that is 130. The rest will add, the 2,000 will add it. We'll be doing a great job that if we make here four speakers and we say Takbir, Allahu Akbar, we don't strain ourselves too much. Because when you don't have a good sound system, you strain a lot, you use a lot of energy and effort to speak. But when you have some good sound system, you really enjoy what you are doing. If this were your business, I think you could manage it in a very professional way. Why only the work of Dawah? The work that is, you know, we are preaching to people, propagating Islam. And alhamdulillah, we have seen thousands of people taking Shahada. And today we have some good Muslims who took Shahada here, not somewhere else, here. And they are praying five times. Imagine, what is the reward? Because there's a speaker that you bought. Please, we'll start by saying, you can conduct us, send something even right now.